Habari mpenzi mtazamaji wa Ink Media, kazi yetu ni ile ile ya kukusogezea habari popote pale ulipo Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Kubwa kuliko ni kuhusiana na kesi iliyokuwa inamkabili mchezaji wa Simba Bernard Morrison. Sasa kitimtimu na nguo kuchanika, miaka nenda miaka rudi, miaka imekatika sasa. Ile kesi ambayo iliyokuwa inamkabili Bernard Morrison leo wametoa ufafanuzi na kutoa maamuzi yaliyokuwa ya kina zaidi. Rufaa ya kesi ya Yanga dhidi ya Bernard Morrison imetupiliwa mbali na mahakama ya juu ya michezo CAS. Hivyo Bernard Morrison yuko huru na Yanga wametakiwa kumlipa Morrison gharama zote za kesi na Morrison kuambuliwa arudishe dola 30,000 alizopewa na Yanga kama sehemu ya usajili. Bwana, kesi hii ni muda mrefu sana ilikuwa wanaifuatilia hususan Yanga wenyewe pamoja na Bernard Morrison mwenyewe, lakini wengi wanasema kwamba kesi kama vile imechukua muda sana, yani wamechelewa kutoa majibu. Nadhani lilikuwa ni swala zuri sana la CAF wao kujiridhisha kwa wale ambao wao walioyaamua sasa, na wameona sasa kweli hapa tuna haki au kuna haja ya kutoa majibu kwa namna moja ama nyingine. Mashabiki na wa Yanga pamoja na Simba Kebei ni kama kawaida wakiwa wanazungumza kuhusiana na kesi ya Bernard Morrison imekuwaje. Kwa hiyo sasa hivi Bernard Morrison ni mchezaji halali wa klabu ya Simba? Jibu ni kwamba ni kweli ni mchezaji wa Simba na ni halali, kwani ile kesi ambayo ilikuwa ikimkabili imefanikiwa kushinda kwa upande wake. Mashabiki wa Simba wengine wanasema kwamba wanatumia maneno ya kubeza na kusema kwamba wakili msomi. Wakili msomi ni yupi? Huyo ni Bernard Morrison. Kwa sababu yeye ana taaluma ya uwakili, basi huenda ikawa ni sababu kubwa sana ya kuweza kupata ushindi kwenye kesi hii ambayo iliyokuwa inamkabili. Hii ina ukweli gani kwamba yeye ameweza kuisimamia hii kesi kwa upande mwingine? Hilo sisi hatulijui, lakini kubwa kuliko ni kuhusiana na kesi iliyokuwa inamkabili Morrison pamoja na klabu yake ya zamani Yanga, kwamba Morrison sasa hivi ni mchezaji halali wa klabu hiyo na Yanga wanatakiwa wamlipe kulingana na mwenendo wa kesi mzima pale ambapo ilipokuwa imeanza na mpaka hivi sasa na mpaka kesi imekuja kumalizika, Yanga wanatakiwa wamlipe Bernard Morrison. Kadhalika Morrison pia anatakiwa alipe dola 30,000 ile hela ambayo iliyoweza kusajiliwa kutoka klabu ambayo alikuwa anaichezea hapo awali na kwenda kuitumikia Yanga. Kwa hiyo pesa hiyo Morrison anatakiwa haitoi kwa haraka sana ili mambo yawe mazuri. Kwa upande wa mkwanja kwa upande wa Morrison, kwa unaona kama hili sio tatizo kubwa sana kwa sababu ana uwezo wa kulimudu hilo, na kwa sababu timu ya Simba ni timu sikivu kwa sababu hapa sasa Simba nao lazima hahusike kwa namna moja ama nyingine, lazima watoe kidogo mkwanja ili kesi kule iende hivyo. Kwa hiyo haya ni majibu ambayo kesi iliyokuwa ikidumu takriban miaka miwili au mwaka mmoja na nusu, kesi ya Yanga pamoja na Bernard Morrison hii leo imefikia tamati. Morrison kuwa mchezaji halali wa klabu ya Simba. Sasa midomo na masikio yote sasa tuyaangazi kwenye sehemu nyingine. Utata wote uliokuwa unamkabili Morrison na Yanga sasa umekwisha. Ili kuweza kupata habari popote pale ulipo Tanzania na ili kuweza kupata update mbalimbali kupitia Ink Media, basi usisite kutufollow kupitia Facebook, Twitter na Instagram. Tunapatikana kupitia Ink Media TV. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ya Ink Media. Kadhalika nami pia nifuate kwenye kurasa yangu ya Instagram pamoja na Facebook pamoja na Twitter, napatikana kupitia Kabwela Msikivu pale. Weka maoni yako ili tuende sawa kwa namna moja ama nyingine. Hii ilikuwa ni Trending EX kwa siku hii ya leo. Ciao.